Wanapotelea na wazazi wao, si kupata kitu chochote.
Hundreds of men in Kibwezi, Makueni County, majorly boda bodas, flocked to Kibwezi Sub-County Hospital to donate blood in support of mothers facing childbirth complications and other medical emergencies. The mobilization was led by Kibwezi Township Chairman George Mwaura and the hospital's medical superintendent Dr. Blastus Kakundi, who underscored the crucial role men play in safeguarding maternal health. They emphasized that men must lead from the front to ensure no mother dies due to a shortage of blood.
Tia kiongozi wa bodaboda pale ameniambia wana bodaboda wa.
Sisi wana bodaboda tumejipanga, tumeingia kwenye kikundi hiki cha Men in Maternity kutembea pamoja na kuhakikisha hakuna mama yoyote atakayepoteza maisha ama atakayepata mtoto kule vijijini pasipo kufika hospitalini.
Tumefika hapa siku ya leo kama wanaume tuwasaidie wamama wetu. Wacha kwa siku ya leo, siku ambazo zinakuja tuweze kuhakikisha kwamba wamama wetu wakija hospitali na kunahitajika damu, iwe benki zetu za damu ziko na damu ya kutosha kuweza kukidhi mahitaji ya wamama wetu.
Na hii ni njia moja ambapo tunataka kuwa na enough blood tukuwe tuna prevent the preventable maternal death. Duniani nzima tunajua kwamba vifo vingi vya wamama wakijifungua ni kupoteza damu, na hivyo basi tuko na damu ya kutosha ya kwamba hakuna mama anayevuja damu anakosa kuongezewa damu.
Kama county government huwa tunategemea sana shule. Wakati shule zimefunguliwa tunaenda kule, especially shule za upili, na wanatoa damu, na macolleges pia huwa wanatusaidia sana kwa kutoa damu. Lakini sasa vile shule zimefungwa, kuna ile tulikuwa tumesanya, lakini ni mpaka tukae tukiongeza kiwango cha damu ambacho tuko naye, isifike wakati tuwe kiwango kimeenda chini.